Bei ya mafuta na dhahabu duniani zimepanda, hisa zikishuka baada ya kombora la Israeli kuipiga Iran. Barani Asia, mafuta ghafi yamepanda kwa zaidi ya asilimia 3 hadi karibu dola 90 kwa pipa, huku dhahabu zikiuzwa kwa bei ya juu zaidi hadi dola 2400, ambapo masoko ya hisa ya Japan, Hong Kong na Korea Kusini pia yalianguka baada ya ripoti hizo. Wawekezaji wamekuwa wakifuatilia kwa karibu majibu ya Israeli kwa shambulio la ndege zisizo na rubani na kombora la Irani wikendi iliyopita. Shirika la habari la Reuters linaripoti kuwa ving'ora vimelia kaskazini mwa Israel likinukuu jeshi la Israel, lakini hakuna maelezo zaidi, kwani jeshi la Israel linasema halitoi maoni kwa wakati huu. Vyombo vya ulinzi vya nchini Iran zinasema mifumo ya ulinzi wa anga ipo tayari kukabiliana na mashambulio katika majimbo kadhaa na kwamba Iran imefunga betri zake za ulinzi wa anga. Waziri wa mambo ya nje wa Iran alionya kuhusu jibu la haraka kwa shambulio lolote la Israel katika masaa yaliyotangulia ripoti za leo. Waziri huyo alionya kwamba jibu la nchi yake kwa kulipiza kisasi kwa Israel litakuwa mara moja kwa kiwango cha juu zaidi. Tehran imeshikilia kuwa hatua iliyochukua ni kulipiza kisasi kwa kile kinachodhaniwa kuwa ni shambulio la anga la Israel kwenye ubalozi wake mdogo nchini Syria tarehe 1 Aprili, ambapo watu 13 waliuawa. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.